Tuingie katika mzizi. Mzizi ni sehemu ya neno ambayo imebeba maana. Ni sehemu ya neno iliyobeba maana ya kimsingi. Na ulipewa pale cheza, mzizi ni cheza. Si tumekwambia unanyambua neno. Kuna aina za mzizi, kuna mzizi huru na mzizi funge. Aina mbili za mzizi. Kuna mzizi huru na mzizi funge. Mzizi funge pia huitwa tegemezi. Mzizi huru hujisimamia kimaana. Yaani tukisema unajisimamia kimaana tuna maana kuwa si lazima uongezwe viambishi vingine au mofimu. Si ni mofimu zingine? Si lazima uongezwe viambishi au mofimu. Umejisimamia tu kimaana. Na hapa kunakuwa ni kwa mfano si lazima utoe mifano, ushaandika vitenzi vya asili ya kigeni kama samehe, sahau, dharau. Kuna baadhi ya majina ya wanyama kama vile ngamia, swara, ng'ombe au nomino za kipekee kama vile Mola, Alhamisi, Elgon. Kisha kuna mzizi tegemezi au mzizi funge. Huu mzizi huhitaji kuongezewa viambishi ili kuleta maana. Huhitaji kuongezewa viambishi ili ulete maana. Na mfano wa mzizi funge ni vitenzi vile vya asili ya Kibantu vile vinaishia kwa irabu a, vitenzi ambavyo vinaishia kwa irabu a kama ondoa, soma. Huo ni kwa sababu utasema mzizi ni ondo au som. Unahitaji soma haina maana peke yake, hata on, hata sem au check haina maana.